Mheshimiwa, nalokuambia usiteteleke yoyote kwa chama cha ACT Wazalendo. Wote washajua kwamba wewe ni rais wa Zanzibar. Wasifiche ukweli jamaa, tusificheni ukweli kabisa jamani, ukweli ndio huu jamani. Kwa nini? Na Mheshimiwa Rais, ulinzi upo, ulinzi na usalama, hakuna chochote kitakachotokea. Tutachagua salama wasalimini kabisa. Mheshimiwa Rais, hivi wewe unavyotengeneza barabara, umeme, maabara, maji, skuli, hospitali, Mheshimiwa, wataka nini hawa?
Mwachie Hussein Mwinyi achukue ushindi wake, aongoze nchi hii kwa salama na amani.
Mwachie ushindi. Tusibabaikeni jamani. Mimi nimeona kwamba hii ndiyo haki na tayari na wengine washajua kwamba hii ndiyo haki. Na mheshimiwa, utizame umma wote huo, wote una kadi.
Kuna watu wanasema kwamba Othman Masoud kavaa viatu vya Maalim Seif, ana uwezo mzuri wa kwenda na viatu vya Maalim Seif. Si kweli, hata vile viatu vya chooni hawezi kuvivaa.
Mheshimiwa, licha vya viatu vya chooni, hata vya gerezani hawezi kuvivaa. Mheshimiwa Rais, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwanza kabineti yako ya uongozi iko vizuri sana na iko imara. Mheshimiwa, namshukuru naibu waziri wa fedha mipango, Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande pamoja na mbunge wa jimbo la Gando. Hawa ni simba. Mheshimiwa, hawa ni simba, ukae nao. Na pia nampelekea salamu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, hawa asije akawacha katika serikali hii.
Nilianza kushtuka mapema watu walipokuwa wakisema mguu supu, kiongozi anasema mguu supu. Sasa bofla ataleta nani? Maana ikiwa unataka mguu supu, ile bofla ataleta nani?
Mheshimiwa, hakuna chochote, yule atafuta maslahi tu na yeye apate chakula na wanawe, hana chochote, hana lolote. Mheshimiwa Rais, tafuta burangeti zuri siku ya Oktoba 29. Ukishamaliza piga kura, wewe nenda nyumbani ukatulie, utizame Wazanzibari watakavyofanya kazi yao. Mheshimiwa, mimi sina zaidi, mimi nafika hapo, tutakutana Oktoba 29.
Tikisa mikono hiyo. Eh bwana.
Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Ngoma kama imekushinda kimbia mapema. Unaua mbu kwa nyundo.